Aha, bwana Design.
Oya.
Niambie ndugu yangu.
Shwari, mambo vipi?
Fresh harakati.
Ah, harakati mwanangu naweza nikasema ni mzuri lakini sio mzuri. Sipo poa ndugu yangu.
Ah, uko poa vipi ndugu yangu? Unanawiri sasa hivi ndugu yangu, mambo mazuri unaonekana kabisa wewe bwana, kwa kuniogopeaga wewe hujataka kabisa yako bwana.
Bwana Tumbo, mimi kuna kitu
Naam naam. Ndio.
ila sasa sikiliza.
Ah.
Namshukuru Mungu kwanza, alhamdulillah kwa hapa aliponifikisha.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna vitega uchumi kadhaa hapa mbele imenisogeza sogeza, nikamfungulia dadangu saluni, nikamtoa mkoani, nikamwambia njoo ukae hapa na wewe sukume sukume maisha kidogo.
Ndio. Oh, safi sana.
Si unajua, nimwambia bana, mimi nimeshajipata huko.
Safi sana, jambo zuri.
Nawaza hapa nikwambie au nisikwambie, lakini nitakwambia kwa sababu imenishika na imenibidi, na mimi maisha yangu naishi kupitia hilo
Ah. Ah, unaishi kupitia hilo jambo.
hilo jambo.
Sasa unajua mimi mtoto wa kiume bwana, unajua mtoto wa kiume anapopata shida, sawa, au anapata tatizo, sawa, hauwezi ukaenda kukimbilia kwa mwanamke kwenda kumwambia shida. Lazima uje kwa mwanamume mwenzio kwanza. Si unajua eh?
Bwana Tumbo, mimi nina mwanamke.
Ndio. Ndio.
Achana na yule ambaye nimeoa, huyu hapa ni mchepuko.
Ayo. Una hatari wewe.
Sasa nisikilize sasa, ni mchepuko, umeelewa?
Unakanyaga nyaya.
Kitu kingine, yule mwanamke kwa kweli ana pesa.
Ndio.
Ana pesa.
Ah, chambi chambi anazo eh?
Ninavyokuambia ana pesa, ana pesa.
Eh.
Ana pesa, ninavyokuambia ana pesa, ana pesa kweli.
Ana pesa. Eh.
Na ana maisha mazuri, ana gari, umeelewa?
Pesa chafu.
Nikimwambia bana baby naomba 200,000, anaweza kanipa milioni 10. Umeelewa? Milioni 5. Mpaka nikapata hiyo hela. Hii yenyewe unaona saluni hapa.
Eh.
Dada yangu nimemfungulia kwa gharama zake yeye.
Kupitia huyo mwanamke.
Nguo unazoona navaa ni yeye. Maisha yangu yote paka unanijua designer, jina linavuma, watu wanaanza kushoboka, ni yeye.
Ah.
Lakini sasa toka ndugu yangu nafika tu nakwambia hivi, limenifika.
Eh.
Yule mwanamke saizi mimi simuelewi.
Kwa nini?
Tumbo. Yule mwanamke saizi imefika hatua nikimpigia simu, baby naomba 200,000, utakuta ananipa laki.
Ah ah.
Wakati huo ilikuwa sio hivyo. Muda mwingine bana baby basi nisaidie basi 50,000 hapo mimi ni survive nayo.
Eh.
Fanya hivi.
Kweli kweli.
Muda mwingine anipi kabisa.
Sawa.
Sasa bwana Tumbo, nimekaa nimefikiria, mimi naona yule kapata mtu mwingine.
Eh.
Sasa mimi nataka kuna kitu nisaidie.
Eh, kitu gani hiko ndugu yangu?
Hatuwezi kupata mtaalamu tumtengeneze.
Ah, swala hilo. Swala hilo mbona dogo na wewe bwana ndugu yangu. Ah. Swala la wataalamu tena. Swala dogo.
Tumbo, Tumbo, ninataka mtaalamu ambaye atamtengeneza yule asiwe kichaa. Nataka yule anipende, anipe maokoto.
Ndio.
Wewe unajua sisi mamario tunaishi hapa mjini kupitia hivyo.
Ah. Ah, yani wewe umetisha.
Umeelewa? Nataka anipe pesa za kutosha.
Eh.
Nikimwambia 200,000, baby milioni 100 na kutumia kwenye akaunti yako ile ile.
Kama mgodi unatema.
Nikimwambia baby naenda Mlimani City na Tumbo leo mwanangu wa faida tukavimbe ni mdesign.
Eh. Ah, tukawake wake.
Baby nakupa milioni 10. Sio nielewa?
Eh.
Mtaalamu huyo yupo.
Basi mambo hayo mazuri mimi ndo nawapenda. Usijali. Yaani mimi nakupeleka hiyo sehemu sawa?
Bwana Tumbo.
Naam. Sikiza nikwambie. Yaani swala la mtaalamu hilo ondoa shaka.
Ah.
Sawa? Kwa sababu mimi na mtaalamu mmoja hivi, sawa? Ni balaa. Yaani nikikupeleka wewe tatizo lako limeisha. Sio tatizo lako limeisha.
Bwana Tumbo. Bwana Tumbo.
Yaani hesabu umefaulu hapo ulipo.
Una uhakika na matendo yake?
Yaani nakwambiaje hapo ulipo hesabu umefaulu finish, tunaenda kumaliza jambo. Shahidi mimi namba anaweza, ni fundi kweli, yani sio wa kubabaisha babaisha, ni fundi kweli yani.
Gharama zake
Yule afu yule bwana yule mtaalamu uzuri wake bwana, ukifanikiwa jambo lako ndio unapeleka shukrani. Sasa wewe bwana nikupeleka uwe na wewe na moyo wa shukrani, ukifanikiwa unapeleka shukrani.
sio mbali kutoka hapa.
Ah, sio mbali. Ngoja nimpigie simu kwanza.
Namba yake unayo?
Nayo namba yake.
Mpigie.
Ah.
Unampigia? Basi mpigie, mpigie.
Nampigia namba yake, naomba nimpigie hapo. Mtaalamu hii hapa, mtaalamu hii hapa, yes. Mtaalamu ya. Kepa nipigie. Babu shikamoo. Ah, salama tu za huko. Ah, huko sisi tunaendelea vizuri kabisa, tunashukuru Mungu, Mungu mwema. Ndio. Sasa nilikuwa nina jambo moja hivi na rafiki yangu mmoja hapa. Ana matatizo kidogo.
Sawa, naomba umsikilize pale. Haya, sawa.
Asalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Shikamoo babu yangu. Bana mimi nina shida. Nisikilize tu basi kwanza, nitashukuru. Najua nimekupigia muda una kazi, lakini nisikilize. Nina shida, shida yangu mimi kubwa babu yangu. Samahani kwa hili lakini. Mimi bana nina shida, mke wangu simuelewi. Na sio mwanamke ninaishi naye, najua wewe una vilinge hapo ushajua. Kuna mwanamke ambaye mimi natoka naye sasa hivi, ananipaga pesa. Nikimwomba pesa 200,000 ananipa milioni, ananipeleka Mlimani City na enjoy, umeelewa? Nikitaka kwenda maeneo tofauti tofauti naenda naye na enjoy, lakini sasa mabadiliko nimeanza kuyaona huu mwezi wa pili huu saizi. Hapa ninavyokuambia, ninavyoongea na wewe, nimefilisika babu yangu. Yaani sielewi moja hata mbili, maisha yangu yamekuwa ovyo. Mimi ninachokitaka tumtengeneze tu, asiwe kichaa wala nini. Ninachokitaka mimi tumtengeneze, anipende tena na anipe pesa zaidi ya zile, kwa sababu pesa anazo. Babu. Unyayo. Unyayo mnaupata hata sasa hivi ninaweza nikaupata unyayo. Unyayo wa kwake na wa kwangu. Nifunge kifundo, nisichanganye, nifunge tofauti tofauti. Mimi nitafanya hivyo na gharama zake nikishafanikiwa. Babu yangu asante sana, mimi ndakuja naye ndugu yangu atanileta hapo. Asante.
Kasemaje?
Bana, ameniambia nataka unyayo wa yule mwanamke.
Unyayo. Okay, sasa.
Unyayo wake na wa kwangu, nifunge mafundo mawili, wa kwake kwenye fundo moja na wa kwangu fundo moja.
Ndio.
Nimpelekee. Na matibabu gharama nini hahitaji hata 10. Nikishafanikiwa ndio mimi napeleka chochote kitu, shukrani yangu.
Ndio. Kama nilivyokuambia.
Sasa tumbo, tusipoteze muda.
Ndio.
Mimi nataka nimpigie hapa sister aje angalie hapa mazingira yake, twende. Unaweza ukanisubiria pembeni au tunaweza tukaongea naye tu wote. Tukifika pale najua ataingia ndani tu. Tutachukua unyayo tuondoke.
Sawa.
Ah, Mama P.
Yo. Haya, niambie.
Safi kwema shoga yangu kidogo.
Kwema.
Naona upo umepumzika kidogo.
Nakula upepo hapa wa dunia.
Ah, yani wewe unapenda sana raha kidogo.
Wewe upendi la.
Ah,
Sungeenda kijijini kama upendi la.
ila nikwambie nini kidogo? Kuwa makini na Hidaya kidogo. Maana wametangaza Hidaya anakuja kidogo Dar es Salaam kidogo. Kwa hiyo usije ukajikuta uko posta kidogo.
Mimi namsubiri Hadija.
Haya baadaye kidogo. Haya.
Haya. Nani?
Nasikia? Utulie sasa. Baby,
Ya.
mambo shwari kama kawaida.
Poa mambo.
Shemeji, habari?
Mboga lakini salama.
Uko poa?
Popoa wewe?
Poa poa.
Bana, ndo shemeji yako mke wangu.
Ah, mashallah, mashallah.
Nilikwambia nampenda, sifurukuti kwake.
Yeah.
Yaani macho yangu hayaoni, sisikii, kaniweka hapa kanishika, ndo huyu.
Safi sana.
Unaona.
Shemeji uko vizuri.
Kuona unaona.
Shemeji uko vizuri.
Nampenda huyu wewe.
Na mimi najua bana, ulivyoniambia bana mdole bana shemeji.
Ah. Yesu!
Alikuwa anamwaga sifa kede kede kule.
Lakini anasikia.
Baby, ana umetulia, nakujua vizuri wewe. Hivi leo umeenda chooni wewe kweli wewe?
Ka
Nakuuliza tu, maana nakujua vizuri unaendaga chooni baada ya masaa mawili matatu, leo umeenda chooni. Hata kwenda tu kujisaidia au kupaona. Kiafya unatakiwa uende chooni hata mara tatu, mara nne. Aidha uende ukajisaidie au ukapige mswaki, ukanawe maji au kwenda kupaona tu chooni urudi. Yaani kiafya kibinadamu inatakiwa hivi.
makubwa. Makubwa mwenzangu.
Ushaenda?
Hapana, nenda wewe kachungulia uje uniambie pakoje.
Ah, baby wangu bana. Ina maana toilet au unaenda sasa hivi?
Hapana. Hapana siendi.
Mbinu gani hapo sasa nitumie nyingine?
Inabidi ufanye hivyo ashuke.
Ashuke chini. Baby. Ah, nimekumisi hizi siku mbili tatu sijakuona, nikaona ngoja nimchukue kwanza ndugu yangu nimtambulishe aje hapa tuongeongee kidogo. Najua huwezi kuniacha hivi hivi, nitapata chochote kitu. Hata mkono tu anakwambia hivi tupate chochote kitu. Na ndugu yangu hapa akipata chochote itakuwa safi, maana mkono mtupu haulambwi wanakwambia.
Sasa. Shemeji, si unajua tena shemeji.
Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Jua ni kali.
Ila baby nikwambie kitu. Baby? Mpenzi huyo nakupenda wewe baby. Nataka leo ushuke tutembee tembee kidogo tu enjoy hapa hapa, sio mbali. Hapa hapa nyumbani kwako tu enjoy hapa tutembee tembee kidogo. Lakini sitaki uvae viatu.
Makubwa. Haya, mimi mtu mzima na akili zangu ninyanyuke hapa miguu chacha bila viatu. Umesikia mimi mlishompoto? Ho?
Baby, kwa tunaenda mbali, si hapa hapa tu.
Naanza wewe nikuone.
Shemeji, mambo ya kuchikuchiotahe. Hayo mambo ya kuchikuchiotahe kuyafanyia hapa sio mbaya shemeji.
Ndio bila viatu. Basi piteni niwaone kwanza nyie.
Shemeji.
Siwezi kwanza.
Shemeji, yani mfano wake unakimbia hivi shemeji, unakimbia hivi.
Unaona huyo?
Mbona dada, mbona umevaa viatu?
Hapa hapa tu shemeji, ona ona. Yaani shemeji unakimbia hivi.
Hebu vua viatu aone hivyo.
Kama hivi unakimbia hapa, mnacheza cheza hivi hapa.
Tunacheza hapa hapa tu baby bana. Wow, twende basi tucheze kidogo.
Shemeji, mnacheza kidogo mnapita mnazunguka kuchikuchiotahe.
Baby huyo. Ah.
Ah, naye nenda.
Fanye hivyo baby.
Shuka kidogo shemeji.
Wow. Tushuke basi tufanye hivyo na sisi.
Hebu nipisheni hapa.
Baby usinizalilishe basi mbele ya wageni. Shuka tuzunguke kidogo tucheze hapa.
Hey, sitaki. Simzunguke jinsi mko wawili. Mkizunguka hapo si mnatosha.
Lakini baby nakuona miguuni umechafuka chafuka, ngoja nikutoe kidogo uchafu.
Inatakiwa akanyage chini sio
Wa chini. Baba, na maana hapa nitakuwa ashuke.
washuke.
Wa kumpangusa kwani vipi?
Utawale. Wakumpangusa hafai, wa chini wapite washuke.
Nyi vipi? Mko sawa au?
Tuko sawa shemeji.
Ukuta kichaa kinaanza mwezi huu.
Hapana, tuko sawa kabisa.
Baby.
Mwezi huu.
Tuko vizuri, tuko
Baby.
Oho.
vizuri. Mungu anasaidia.
He.
Baby. Asi mimi hapo ngoja niondoke tu, nitakuja baadaye, nitakuja kutembelea baadaye kidogo. Ngoja niondoke tu baby. Lakini leo umekaza wewe. Unapendaga kunizalilisha mbele ya wageni wewe.
Shemeji, ubaki salama.
Baby baadaye.
Haya, kwa hiyo.
Mbona nimsindikize narudi?
Haya. Huyo anajua narudi kumbe. He, hivi wazima kweli hao? Huwa unaanza kuumwa kichaa kidogo kidogo. Hawajavuta bangi kweli hawa leo? Ah, hapana. Baby, nenda chooni, hujaenda. Mara tuzunguke. Uwe peku. Kwani wana matatizo gani? Waliambia mimi na undugu na mishompoto. Hi? Jamani. Ni hapana tu.